Hamjambo ndugu na marafiki ambao mnatufuata kupitia video fupi hii ya asubuhi ya leo. Mimi ambaye nawatangazia mambo machache katika video hii ni Ombe Nyamuhombeza, mzalendo Mkongo kutokea nchi ya Finland. Wengi wenu mmeisha kunizoea katika mazungumzo tofauti ambayo yanaendana na hali ya usalama katika nchi yetu ya DRC, zaidi sana mashariki mwa Kongo. Mashariki mwa Kongo linamaanisha huko North Kivu, South Kivu, Ituri na mahali penginepo. Imekuwa sasa miaka nenda miaka rudi, Kongo hii na zaidi mashariki ya Kongo imekuwa katika vita. Watu wamekufa kiolela, kuna kuwa maelfu na maelfu ya wamama wajane, kuna kuwa watoto mayatima ambao wamepoteza wazazi, na kuna kuwa ndugu wengi ambao wamebaki vilema, wamepoteza mali zao na kadhalika, kwa ajili ya vita vya upumbavu, vita vya uvamizi ambavyo tumeletewa na Rwanda tangu mwaka wa 1996 au 97. Vita hivi vilianza wakati Rwanda ilikuja Kongo kwa nia ya kusema wanakuja kuinda FDLR, lakini hatimaye ilionekana hiyo ilikuwa tu ni njama, lakini haikukuwa ndiyo sababu kweli. Sababu waliiacha FDLR huko mashariki mwa Kongo wakaenda hadi Kinshasa kumwondoa Rais Mobutu, hayati Mobutu kwenye madaraka, na hatimaye wakapendelea sasa labda waishike nchi. Mnajua kwa wakati ule General James Kabarebe ambaye ni Mnyarwanda kabisa ndiye alifanywa kuwa amiri mkuu wa jeshi la Kongo. Lakini muda si muda mzee aliona kwamba nia mbaya ya Rwanda ilikuwa ni kuchukua nchi iwe kama vile ni province ya Rwanda au ikuwe ni mali yake kama ilivyokuwa zamani zile za ukoloni na yule mfalme wa Ubelgiji Leopold. So ninafikiri historia hizi mnazijua wote na sio hizi ninataka kurudilia leo. Mada yangu kubwa kwa asubuhi hii ya leo ni kuzungumzia hali inayoendelea leo katika North Kivu, zaidi sana huko Ituri. Hatutazungumzia zaidi, labda leo turudilie tu Bunagana, Rutshuru na kando kando hapo vijiji na vitongoji vya karibu karibu hapo. Ndugu, mnajua jinsi mwaka wa 2013 M23 ambayo wanaitwa M23 walishindwa na jeshi la Kongo hadi wakakimbia kwa vikundi viwili, kimoja kilikimbilia Rwanda na kingine kikakimbilia Uganda. Sasa lile kundi ambalo lilikimbilia Uganda, wakati fulani inavyosemeka, hatujue ukweli wa hayo mambo ni upi, kile kikundi kilichokimbilia Uganda waliwekwa katika kambi fulani ya wakimbizi, kama tunavyosikia kwamba walipokonywa silaha, lakini silaha hizi hazikurudishwa Kongo, na hatimaye walirudi tena katika msituni huko Kongo pamoja na huyo kamanda wao terrorist General Sultani Makenga. Tunamuita tu general kwa kuwa ni mwenyewe amejitangaza kuwa ni general, lakini hajapewa kabisa ranki hiyo au peti hiyo yoyote. Walirudi katika misitu ya Kongo, tunavyoelezwa ni hivi, walirudi katika misitu ya Kongo hadi walipoanzisha mashambulizi haya ya mpya, na watu tulifikiria kwamba ni M23 imerudi, lakini siku baada ya siku ukweli umetokea sasa hadharani na kujulikana kwamba ni RDF, jeshi la Rwanda ambalo lilikuja Kongo kuvamia. Sasa wanajifunika tu ama wanajivika hili koti la M23. Basi wakati ule walivamia tena Kongo, wamekuja wameshika Bunagana. Majeshi yetu ya DRC kwa sababu moja wala nyingine ambazo si lazima tuziingilie kwa undani kabisa, walikimbia na kuacha mji wa Bunagana, alafu ukashikiliwa mara tena na hawa waasi wa M23. Huku Kongo na jeshi lake wakijiandaa sasa ili waurudishe huu mji wa Bunagana. Wakati fulani hizi siku za mwisho hapa, juma fulani, juma kadhaa zilizopita, jeshi la FARDC ambalo ni jeshi letu la DRC lilishambuliwa tena na hao waasi wakiungwa mkono au hili jeshi la RDF kwenye udongo wetu wa Kongo, na mapambano kabisa yalikuwa mapambano makali.
Labda nikwambie kwanza kwamba nimeleta video hii nikupe moyo wewe ndugu Mkongo ambaye unafikiria kwamba yale yanaendelea leo labda ndiyo mwisho, kwamba sasa nchi inashikwa, labda RDF inakuja tena kuushika mji wa Goma. La, haya hayawezi tokea tena. Kongo ile ya zama zile sio tena Kongo hii ya leo. FARDC ile ya zamani sio FARDC ya leo. Ulimwengu hata umekuwa kimya na kutupilia Kongo na Wakongomani, hata tumepoteza ndugu zetu kwa mamilioni. Lakini kwa sasa, kwa haya tunayoyafanya hivi mnayaona, tunakuwa na tunayoyatangaza kwa lugha tofauti, Kifaransa, Kiingereza, Lingala na lugha nyingi, na mara nyingine, kwa kuwa mimi mwenyewe nazungumza Kinyarwanda, nimejaliwa, ninafanya mazungumzo mengine ili message ambayo ninataka kuitoa iwafikie walengwa ambao ni Kagame na watu wake walio nyuma yake. Kwa hiyo jipe moyo ndugu yangu, unapoona wanakuja tu Wanyarwanda ambao jeshi la Rwanda kweli wameshika Bunagana, hata sasa tumesikia walishika Rutshuru, walishika Kiwanja, walishika vitongoji fulani fulani, na watu wanavumisha sasa habari mbovu kwenye mitandao fulani fulani, social media, kusema kwamba sasa wako tayari kushuka na kuushika mji wa Goma. Ninafikiri hii tu ni vita ya mtandaoni, lakini vita vya kweli kusema kushika tena Goma ni mambo ambayo ya zamani yale na wayasahau kabisa. Mji wa Goma hautashikwa tena na Wanyarwanda, hakuna hata siku moja, kwa sababu Wakongo leo wamefunguka macho. Zamani zile walikuwa hawajui nini kinaendelea, ila kila Mkongo kwa leo hii ya leo, hata mtoto mdogo anajua leo kwamba tunavamiwa na Rwanda, anajua kwamba si kwa sababu nyingine isipokuwa uporaji mali wa Kongo yetu na kutaka kuchukua kuleta Wanyarwanda zaidi wengi Kongo kwa muda, kwa njia fulani wala nyingine. Kagame anataka achukue, kwa kuwa mnajua yeye mwenyewe Paul Kagame, rais wa Rwanda, pamoja na General Barak Muganga wenyewe walisema kwamba wananchi ndogo, ijapokuwa ni maneno ambayo yanajawa na kujiinua zaidi wakati ule waliposema kwamba wananchi ndogo ambayo hawana mahali pa kupigania, wakitaka kupigana watakuja kupigania DRC. Na ni kweli, kwa sababu leo hii wapo DRC. Ila ninataka kukuambia kwamba hivi vita vilivyoanza zaidi ya miaka 45 iliyopita vinafika sasa mwisho. Aminini usipoamini, hivi ndivyo vita vya mwisho kwake Kagame kuvamia DRC. Ulimwengu mzima umeisha kuelewa kila kitu. Tunachomshukuru tu Rais Fatshi ni kwamba ameonyesha ule ujasiri wa kumshota sasa kidole Kagame. Unajua, alimkokota kwanza, alimvuta kwanza na kufanya urafiki na yeye, na alijaribu kwanza kutafuta njia za kuleta suluhisho kwa mgogoro wa Kongo diplomatically, lakini sasa kumbe ujanja wake Kagame ambao tumeuelewa tangu zamani zile ni ule ule tu, haujaenda wapi ule ujanja, haujaenda mahali. Yani alikuwa akimuonesha Fatshi kwamba labda yeye pia anataka mambo yani kupatikane na suluhisho fulani kwa mgogoro wa DRC kupitia njia za kidiplomasia, lakini kumbe nyuma yake tu alikuwa amepanga yote avamie tena DRC, maana labuda mali yake imemwishia, mfuko wake umebaki wazi, na anataka tena arudi kwenye gala aje ajichumie tena pore DRC. Lakini ndugu Kagame, nakwambia kwamba Wafaransa wanasema tout change et tout évolue, seuls les imbéciles ne changent pas. Wakati wako wa kuendelea kupora DRC nafikiri umefika ukomo. Watoto wa DRC wako determined kuliko zamani zile, na wako tayari kufia nchi yao ya DRC na kuiheshimisha hadi dakika ile ya mwisho. Utafanya kila unachokitaka, lakini ninakutangazia kwamba DRC ile ya zamani sio tena DRC ya leo. Kuna DRC tofauti, kuna FARDC tofauti, kuna polisi tofauti. Tunajua kwamba unakuwa na watu wako ambao ni majasusi katika jeshi la Kongo, katika institutions zetu za Kongo.
katika nyanja zote na ngazi zote za uongozi wa Kongo. Unakuwa na majasusi, lakini pamoja na hayo ninakuambia kweli kabisa kwamba Waisraeli wameteseka huko miaka 40 nchini Misri, lakini kuna siku Mungu alisikia kilio chao. Mungu akamsimamisha Musa aenda waondoe katika ule utumwa wa Misri na kuwapeleka katika nchi ya ahadi. Ndiyo, najua kutoka nchi ya Misri kwenda nchi ya ahadi walipitia jangwa, waliteseka miaka ingine 40 jangwani, lakini huyu Mungu hakuwaachilia, aliendelea kuwa pamoja na wao, sababu tayari Mungu akishasikia kilio cha wanyonge anakuja sasa na kuleta solution ya mwisho. Haijalishi utapitia kwa njia gani za mateso, lakini Mungu amekuja na amenyosha mkono. Sasa nakutangazia kwamba hivi ndivyo vita vya mwisho katika DRC. DRC tunaomba na tumeisha kuyaomba zamani kwa government ya Congo kwamba kuwe na reform, wa reform hiyo, wa reform jeshi letu, na kuna kwa recruitment leo hii ya kuwaingiza vijana, kuingiza damu mpya na nguvu mpya katika FARDC, na ninaamini kwamba pamoja na nguvu za Wakongo wote na wananchi wote wakiunga mkono FARDC, ninaona ushindi. Unajua zamani zile mlipokuja pamoja na FDL ambayo iligeuka RCD, iliyogeuka CNDP, iliyogeuka M23, watu walikuwa hawajajua kabisa lengo lenu katika kuja Kongo. Wengine waliwaona kama wakombozi, kumbe hawakujua ninyi ni wachimbaji wa makaburi tu na mafosi commune za kuweka Wakongo. Lakini sasa leo hii, miaka hii ambayo imepita yote, watu Kongo wameteseka, na katika mateso yale wamejua adui yao ni nani. Wamefahamu kwamba leo hii wamefahamu kwamba adui wa DRC si mwingine isipokuwa RDF na Kagame mwenyewe. Ndugu, nitawatangazia na ijulikane leo hii kwamba adui wa DRC sio Wanyarwanda na sio Rwanda. Yani tuweze kutofautisha Rwanda na Wanyarwanda, tuvitofautishe na RPF na Kagame mwenyewe, sababu haya ambayo Kagame anayafanya katika nchi yetu ya DRC, Wanyarwanda wengine wengi wanayapinga, japokuwa hawana na jinsi ya kujieleza, kwa sababu Rwanda ukijieleza kiwazo na kusema yaliyo moyoni mwako moja kwa moja, basi kumbe umejichimbia kaburi mwenyewe. Maana Warwanda wako Rwanda kabisa, lakini wako gerezani, ingawaje mnawaona wanatembea kwa magari mazuri, wanatembea wanajionyesha lakini wapo katika gereza, na gereza hiyo hawajui watatoka lini. Ila ninyi pia nawatangazia wa Rwanda, mkubali msipokubali, kuna Mungu mbinguni amesikia kilio chenu na anakuja sasa kuwaachanisha na huyu Kagame ambaye ameweka kilio katika kanda la maziwa makuu. Mnajua kwamba amekuwa kabisa na masikilizano mabaya na nchi ya Tanzania. Mnajua nini alitaka kuifanya huko Burundi wakati wake hayati Rais Peter Nkurunziza, na hatimaye Peter Nkurunziza amefariki. Kumekuja huyu ambaye kawaida wanamuita Rais Neva Ndayishimiye, naye hivyo kwa hivyo ametaka pia kumuondoa, na lengo lake Kagame ni kwamba kuwe tu na regime ambayo inaongozwa na Watutsi hapo huko Burundi, lakini hili sasa limeshindikana kwa kuwa Warundi wenyewe ndio wanaamua nani awaongoze, ijapokuwa hizi mbinu zake Kagame na Museveni za kuleta Hima Tutsi Empire katika kanda la maziwa makuu, hizi ni mbinu ambazo hazitofanikiwa. Ninatangaza kwamba hizi mbinu hazitofanikiwa kwa sababu kimeeleweka sasa kwamba wana mbinu hizo, na jiwe ambalo limeonekana, wewe mlimaji bora hautapiga jembe ndani yake tena, sababu umeliona tayari. Na kwa hivi Wanyarwanda ni ndugu zetu, Wanyarwanda ni majirani zetu, na tutaishi pamoja na wao. Tunafanya kazi za biashara pamoja katika provinces zetu tofauti ambazo ni majirani. Huku nataka kusema mahali fulani huko Rusizi, mahali fulani huku Bukavu, ambao unajua Bukavu ni mji wa DRC ambao unapeana mpaka na mji wa Kamembe huko Cyangugu. Ninasema huku Goma, ambao Goma ni mji wa Kongo ambao uko kwenye mpaka na Rwanda kupitia province ya Rusizi na Gisenyi ambavyo wanavyosema Rubavu. Na kwa hivyo raia wetu wanafanya biashara vidogo vidogo ambavyo kwa hivi wanaishi, wanapata chakula, wanapata kuendeleza maisha, kujiendelezea maisha ya kila siku. Inamaanisha kwamba mipaka yote ngambo na ngambo, kila mmoja anamhitaji mwingine, yani tunahitajiana ili kujiendeleza katika maisha ya kila siku. Lakini kile ambacho hatukihitaji tena kwa siku hizi za leo wa Kongo, hatutaki tena kuweko na bilateral cooperation yoyote, yani nitasemaje, masikilizano yoyote ya kisiasa kati ya nchi yetu DRC na Rwanda. Na ni kwa hivi muliona yule ambassador wa Rwanda Vincent Karega amefukuzwa toka Kinshasa. Kutoka kwake Kinshasa, najua haijakuwa solution kwa problems ambazo tunazo huko mashariki mwa nchi yetu ya DRC, lakini tunavyoomba leo kwa leo pia ni kwamba pamoja na kumfukuza Vincent Karega arudi kwao Kigali, tunaomba Fatshi na government ya DRC kwa leo hii, hiyo embassy ya Rwanda waifunge moja kwa moja kabisa, kusikuweko hata na ule ambaye anaitwa charge des affaires, kusionekane wale wanaitwa maconseiller, yani ofisi ifungwe kabisa, ifungwe hadi mgogoro huu wa DRC na Rwanda umekoma, tunahakikisha umeisha. Na kwa hiyo ndugu zangu, nirudie kwenye mada ya leo kuambia kwamba pamoja na uvumi wote ulioko kwenye mitandao, kwenye hizi mbuga za internet, ninataka kuambia kwamba msivunjike moyo. Mnajua wakati fulani RCD ilichukua kipande chote karibuni cha Eastern DRC, yani mashariki yote ya Kongo. Walikuwa hapo kwa muda mrefu, lakini muda ulifika wakatoka, waliacha kipande, yani eneo hizo zikarudi tena kwa uongozi mkuu wa DRC. Mnajua kwamba kuna wakati mwingine CNDP nayo ili control karibuni North Kivu yote, lakini muda ulifika CNDP nayo yake bwana Laurent Nkunda nayo iliondoka, na ilifika muda mwingine M23 hii mnayoiona ilichukua mji wa Goma, na waliondoka kutoka mji wa Goma hadi pale walipokimbilia nchi majirani huko ambako walikuja wakitokea. Na hata leo msitishwe na kwamba wamechukua Bunagana, wamechukua Rutshuru, wamechukua Kiwanja na vitongoji fulani fulani ambavyo ni karibu na miji mikuu hii ambayo nimeisema. Wakati utafika pia wataondoka. Haya ninawaambia kweli, jeshi letu la Kongo ijapokuwa linakuwa na vikwazo na vipingamizi ndani yake vinavyofanya labda kazi isifanyike kikamilifu, lakini ni jeshi ambalo limeonyesha ulimwengu mzima kwamba lina uwezo, lina nguvu kabisa la kuipiga Rwanda na kuirudisha nyuma ya mipaka, halafu tuwe katika usalama ndani ya nchi yetu. Sasa ile migogoro, zile sababu moja kwa moja na nyingine ambazo zimefanya kila pale DRC, kila pale FARDC wanapopanda nguvu na kuja kulimiliki jeshi la Rwanda ambalo linapigana Kongo. Mnajua walipigana siku zilipita na walibaki tu kwa kilomita 2 ili waugomboe mji wa Bunagana. Lakini sasa kulikuja battalions 2 kutoka Rwanda, kulikuja na majeshi mengine madogo kutoka Uganda ambao walikuja kuwaunga mkono sasa na kuleta silaha nzito nzito, kuleta misaada fulani fulani, na ndipo wengine walichangia sasa ni majasusi wa nchi ya Rwanda ambao walikuwa katika FARDC ambayo ilikuwa ikipigana huko Bunagana na Rutshuru, nao walichangia. Sasa FARDC kaona labuda tukipasisti hapa na kupigana kabisa, basi kumbe tutapeleka kwamba tunaua raia wetu wengi, japo sababu yetu kuu ni lengo letu kuwa ni kuwalinda raia wetu na mali zao. Kwa hiyo ndiyo sababu walitoka tu, na kule ambako wako leo, ninakutangazia ndugu mzalendo na rafiki wa DRC kwamba kuna yale ambayo yanatayarishwa, kuna nguvu zingine jipya zinakuja, kuna determination ingine nyipya ambayo inakuja ili eneo zote hizo zikombolewe. Kwa hivyo msivunjike moyo. Tunajua ndiyo mko wengi leo mnalala maporini, mnapigwa na mvua, mnapigwa na njaa, mnapigwa na jua, yani amani hakuna kabisa, hamjui nini kitatokea leo wala na matumaini ya kesho hamna tena. Lakini nawaambia jipeni moyo, jipeni moyo. Mvua inaponyesha inanyesha ndiyo, lakini muda si muda inakwisha, na baada ya mvula huja sasa majira bora, majira mazuri. Msivunjike moyo zaidi, kuna ukombozi ambao unakuja, na hii itakuwa mara ya mwisho Rwanda kuivamia DRC. Maana hili ni fundisho kuu ambao tumeisha kulipata na tumejifunza mengi ambayo ni lazima tujijenge sasa kijeshi, tujijenge kabisa kisiasa, tuipandishe moral ya Wakongo na FARDC, ili kwamba kwa muda huu tunaposhinda vita hivi tuhakikishe kwamba hayarudilii tena, tuhakikishe kwamba hawa wauaji hawatoki tena Rwanda kuja kuwaua Wakongo. Lakini nitaporudi katika video ya kufata nitakueleza sasa, kwa maana nimekuwa nikizungumzia Rwanda, nitakuzungumzia sasa, nitakueleza sasa nini Uganda nayo inafanya kwa kusupport M23 katika haya yote ambayo yanafanyika. Maana Uganda inajifanya mjanja mjanja katika hali hii na kuonesha kwamba haichangii katika vita hivi. Inajifanya kwamba inaunga mkono DRC kupigana huko Ituri, huku ikiwa tena nyuma ya M23. Mkumbuke kwamba hii M23 leo ambayo inasemewa inapigana kwa leo hii, walikuja wakitokea Uganda. Kabla Bunagana ishikwe siku zilizopita, mnakumbuka watu ambao mlifuata vizuri, kuna gari ambalo hili tunaita kwa Kifaransa pickup, sio kwa Kifaransa bali sijue ni pickup, iliwekwa ndani wanajeshi ambao wanasemeka ni wa M23 zaidi ya 10. Pembeni hapo kulikuwa na afande fulani wa Uganda na waliwavukisha kuwapeleka Uganda. Je, kuna mtu ambaye anajua jambo hili liliishia wapi? Wako wapi wale wanajeshi walishikwa? Nini kilifanyika? Silaha zao zilikwenda wapi? Yani ni kwamba hawa waasi wanapigana na wakiwa na yale matumaini kwamba FARDC ikiwashinda nguvu, mipaka ya Uganda bado inafunguliwa kwao, watavuka tu na kurudi tena Uganda, huku waende tena wajiandae na kurudi siku nyingine fulani. Kumbe kuna lile linahitajika lifanyike kati ya DRC na Uganda kuhakikisha kwamba hawa materrorists wanapokimbilia huko wanashikwa na kupewa aidha serikali ya DRC au wanapewa nitasemaje, labuda ngazi nyingine za East African Community, wajue watawapeleka mbele ya sheria kivipi, ila isionekane kwamba kila wanapokuja kuuana wana makao ambapo wakatakimbilia huko Uganda. Kunapaswa kuwa na mkataba umesainiwa kati ya DRC na Uganda kwamba mara hii wakishindwa nguvu na kukimbia, mara hii wasipewe makao huko Uganda, washikwe, washikilizwe Kongo, au wasipo wapatia Kongo, basi nchi za East African Community wajue watafanya nao nini. Kwa hiyo ndugu, sitaki kwenda zaidi sana kwa video ndefu, ili nilitaka tu kuwapa moyo, mujipe moyo ndugu zangu wa Kongo. Mujipe moyo kwamba haya nayo yatakwisha. Mujipe moyo kwamba kuna Mungu mbinguni asikiaye maombi. Mujipe moyo kwamba kuna yule Mungu aliyosikia maombi ya Waisraeli akawakomboa toka Misri, na ni huyu Mungu yule yule jana, leo na hata milele. Anasikia kilio cha hawa wajane wa Kongo, anasikia kilio cha hawa wayatima, na Mungu anakuja kusaidia DRC. Mnajua kitu nitawaambieni kwa kumaliza. Unajua, mnyama yeyote yule ambaye anawindwa na simba msituni au na chui, Wanakimbizana kabisa, wanakimbizana, wanakimbizana, yani ni mapambano na mapambano yao ni nani atamshinda mwingine mbio. Aidha chui anamshinda yule mnyama nguvu, anamshika na kumla, au yule mnyama anahakikisha anamshinda chui mbio na alafu anaponesha maisha yake. Sijue mnanielewa vizuri. Na haya ndiyo matumaini yetu makuu kwamba vita hivi tutavipiga na kuvishinda. Maana Rwanda inakimbizana na DRC kwa ajili ya kupata mali waje wapore tena DRC, lakini DRC inakimbizana pia na hii Rwanda ili kusave maisha ya watu wake. Na ndiyo matumaini kwamba sisi hatujavamia bali tumevamiwa, na tutahakikisha kumbe wavamizi tunawaweka nchi ya DRC na kuhakikisha DRC iko katika usalama ili maisha yaendelee. Basi hapa na pale na waambieni asanti ndugu kwa kuwa mumefanikiwa kunifata katika video fupi hii, na nitarudi kwa wakati mwingine, na usikose kutufuata, kulike na kuchangia video hii pamoja na wengine, wasukumie waifate, ili wakati unapokuja wa subscribe na kuhakikisha wanapata video zetu kwa wakati unaofaa. Asanti, naomba Mungu ailinde Kongo, Mungu ayalinde majeshi yetu, Mungu awabariki ninyi wote. Basi bye, na Mungu awabariki na kuwalinda.